21, siku ya Jumamosi, na mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Leo tena Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu mkuu wa neno, na pia nakushauri basi jifunze zaidi mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Ujumbe wetu leo unasema neno linaipa roho yako mwelekeo. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, nalo linasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kitu kimoja muhimu sana kinachofanywa na neno la Mungu katika maisha yako ni kuifundisha na kuipa mwelekeo roho yako. Neno la Mungu linaweza kuufanya moyo wako kufikiri kama Mungu. Ndio sababu tunaonywa kugeuza na kufanya upya nia zetu kwa neno la Mungu kupitia kutafakari. Neno la Mungu linapoingia rohoni mwako kupitia kutafakari, roho yako inapangwa kuishi kulingana na neno. Mazingira, hali na dunia inayokuzunguka na sauti nyinginezo zinaweza kujaribu kukuyumbisha utoke kwenye neno, lakini haviwezi kufanikiwa ikiwa roho yako imejengewa mwelekeo na neno. Kwa mfano, kama umekuwa mwoga au mwenye aibu, tafakari juu ya neno. Katika Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 neno linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Endelea kukiri, nina moyo wa kiasi na akili timamu. Nina ujasiri, shujaa na ubora na nimejaa nguvu. Si muda mrefu neno litaujenga au litaijenga roho yako kuwa na ujasiri, ushujaa na ubora. Utakuwa na ujasiri katika imani. Neno limeijenga na kuipa mwelekeo roho yangu kulingana na njia ya ufalme, kuwa jasiri na mwenye ushujaa mwingi, na hakuna kinachoweza kubadili hilo. Neno ni msingi kwa maisha bora ya ukuu. Neno ndani yako linakufanya uwe na kinga ya kutoingiliwa na migogoro na majanga ya maisha. Linakufanya ufikiri, utazame na kuenenda na pia kutenda kulingana na mtazamo wenye faida na ushindi peke yake. Ukiwa na mtazamo kama huo, kila kitu unachofanya kitafanikiwa. Unatembea katika ufanisi, ubora na neema. Haijalishi ni changamoto gani unakutana nazo au nani yu kinyume chako, hautikiswi wala kuyumbishwa, kwa sababu neno limeijenga roho yako kujua kwamba hakuna chochote wala yeyote anayeweza kusimama kinyume nawe akafanikiwa. Fanya neno liingie ndani yako. Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 neno linasema, neno la Mungu na likae ndani yenu kwa wingi. Chukua hatua ya kujifunza neno na muda wa kutafakari neno kwa umakini unaostahili. Kwa njia hiyo neno litajichanganya na roho yako, litakuwa kwa ukuu wake na nguvu ndani yako na juu ya hali zote unazokabiliana nazo na kushinda. Kisha utajikuta kwamba umejaa furaha kila siku, umejaa afya na nguvu. Bwana asifiwe. Maungamo. Neno la Mungu limebadilisha nia na ufahamu wangu na kutengeneza roho yangu kwa ajili ya ukuu, mafanikio na ubora. Mimi ni jasiri, shujaa na mwenye uthubutu katika imani. Nafikiria mawazo ya ufalme na kutazama kwa mtazamo wa neno peke yake, kwa sababu nia na ufahamu wangu umejengwa kulingana na neno na kuijengea roho yangu tabia ya neno. Utukufu kwa Mungu. Masomo zaidi tunapata kutoka katika Warumi sura 12 mstari wa 2. Tafsiri ya Amplified Classic neno linasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Na pia tunapata neno kutoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 8. Neno linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Na pia katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 neno linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.